Nimezipata taarifa hizo za mateso ya watu wetu wanapokwenda nje ya nchi kwa kazi tofauti tofauti. Wengine wakifika kule wananyang'anywa pasipoti zao, wanatumikishwa kitumwa, wengine wananyanyaswa kikatili, lakini na wengine wanalazimishwa kuelekea kwenye mielekeo ambayo hawakuwa na nia nayo. Kwa maana hiyo, tumefanya mawasiliano wizara zote zinazohusika na tumekubaliana kuchukua hatua kila moja kwenye wizara yake. Sisi kwenye wizara yetu nitoe tamko na kuelekeza kwamba nasimamisha utoaji wa passport za jumla za makundi ya vijana ambao wamekuwa wakikutana na mikasa hiyo ya kunyanyaswa, kutumikishwa, kuteswa kikatili na wengine kuwekwa bondi. Tunasimamisha mpaka pale tutakapokuwa tumeweka utaratibu ulio rasmi na utaratibu ulio mzuri kati ya sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya nchi husika ambako kutakuwa na mahitaji ya aina hiyo. Mfano mzuri, Kenya ilipohitaji madaktari walitumia utaratibu ulio rasmi kuomba madaktari.